Lakini kuna baadhi ambayo tumeviokoa na vingine vimeteketea vyote. La hakuna madhara kwa binadamu. Binadamu wote wako salama.
Ni kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kagera akielezea juu ya tukio lililozua taharuki baada ya moto kuteketeza duka lililopo soko kuu ndani ya manispaa ya Bukoba na kupelekea madhara makubwa ndani ya duka hilo.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Zablon Muhuma, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera tumepata wito wa tukio la moto, ambao tukio la moto wenyewe umetokea hapa sokoni. Ilikuwa majira ya saa 3 kama na nusu hivi. Askari pamoja na gari la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumefika kwa wakati na kukuta duka la Mr. Ibra ambao wanauza vifaa vya magodoro na vifaa vya nyumbani, lilikuwa limeshika moto, lakini kwa kutumia gari letu na vijana tumefanikiwa kudhibiti moto, haujaleta madhara kwa maduka mengine yote yako salama, lakini hili duka la Ibra ndo limepata madhara, lakini kuna baadhi ya vifaa ambavyo tumevitoa. Kwa sasa hivi tunaendelea na kupoza moto, lakini tumeshafanikiwa kupoza. Chanzo kamili bado hakijajulikana. Nafikiri kuanzia mpaka kesho tutakuwa tumeshabaini chanzo halisi cha moto. Bidhaa zilizokuwa zikiwemo kwenye hili duka ni magodoro, mito na vitu vya ndani, yani vyote aina za magodoro. Kwa kawaida, yani kwa ukweli ambavyo vimeteketea vyote, labda mpaka kesho tutapata idadi kamili, lakini kuna baadhi ambavyo tumeviokoa na vingine vimeteketea vyote. La hakuna madhara kwa binadamu. Binadamu wote wako salama. Huu moto haujaathiri maduka mengine. Huu moto tumeudhibiti, pasenti kubwa umeathiri duka hili moja tu. Na sasa hivi watu wenye wamiliki wawe na amani, wasio na hofu na maduka yao. Moto umeshazimika, hakuna tena moto mwingine kutokea.
Majina yangu naitwa Hamim Mahmud Omari, ni mwenyeji wa maeneo haya ya manispaa ya Bukoba. Tulimepata kwanza kwenye mitandao ya kijamii kwamba soko la Bukoba limeungua, lakini tulivyokuja kwa kweli tunawashukuru jeshi la polisi na zimamoto, tulikuta wameshaanza kuchukua hatua na duka moja ndo limeonekana limeathirika zaidi, lakini tunawashukuru vyombo vya dola kwa maana ya zimamoto na jeshi la polisi wameweza kudhibiti. Kwanza polisi wamedhibiti usalama, lakini zimamoto wamedhibiti moto, na wakati huo watu wa TANESCO wamefika kwa wakati na kuweza kudisconnect umeme na hatimaye kuondoa hii taharuki iliyokuwa inaendelea. Kwa hiyo moto haukuweza kwenda mbali zaidi, umedhibitiwa ndani ya chumba kimoja, lakini vinaonekana na vyumba vingine viwili vimeathirika, lakini chumba kilichoungua kwa kweli ni kimoja. Tunashukuru jeshi letu la polisi kwa kufanya hima kwanza kulinda mali za wananchi, lakini tunawashukuru zimamoto kwa kuja kwa haraka, kwa maana ya kuja kuzima moto huo.